Wewe ni mtoto wa Mombasa wewe.
Mhm.
Okay. Ulizaliwa Mombasa.
Yeah.
Nairobi ukahamia lini?
Nilihamia Nairobi 2011.
Okay.
Nilihamia Nairobi nilipokuwa niki join chuo kikuu. Chuo kikuu ni university, right?
Mm. Yeah, university.
Yes, Kenyatta University.
Okay.
Niliitwa kufanya interior design ambacho ikakuwa vigumu kumaliza, maanake unajua ukiingia kwenye entertainment industry inakuwa vigumu sana kumaliza, lakini nimebaki na mwaka mmoja ambao sasa naumalizia.
Oh. Mm. Oh.
Yes.
Bado uko shule?
Bado niko shule.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ulipata jina zaidi na watu wakakufahamu zaidi kupitia video ya P Unit, You Guy.
Yes.
Okay. Wale P Unit walikupata vipi?
P-Unit walinitafuta manake nilikuwa nishaanza kufanya, nilikuwa model. Kwa hivyo nilikuwa napiga picha za magazine, nilikuwa nafanya runway, catwalk shows, nilikuwa na model nguo za watu ambao wenye na mwili, wajua kama Waafrika, wanawake wa Afrika nini.
Mm. Mm. Yeah.
P-Unit walikuwa wamenitambua. Manake nilikuwa najulikana julikana but kama model.
Oh, okay.
Sa walipofanya hiyo nyimbo yao ya You Guy, ikawa wakafikiria kuna sehemu fulani ambapo walikuwa wanasema, "You guy that denda kuna anabeba vile miuoga napenda."
Mm. Okay.
Sasa hiyo part hiyo anabeba vile miuoga napenda, wakaona lazima ni watafute mtu ambaye ana fit hiyo description.
Eh, okay.
Sasa ndo they reached out to my management.
Mm.
Team yangu ikanieleza na nikaona kuwa project kubwa, maanake walikuwa na shoot na Clarence Peters wa Nigeria. Clarence Peters video zake zote zinakuwaga very professional, eh?
Okay. Yeah.
So nikaona nikijihusisha na team hii itakuwa ni kubwa zaidi, maanake Clarence Peters, P Unit was the biggest East African group hadi sahii in Kenya.
Okay. Yeah, sure.
So ikakuwa yani ni it's like the winning team, you get. Nikasema wacha tu nifanye kwa kuwa even the people ambao najihusisha nao ni watu ambao wana jina tayari, unaelewa.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa tuka negotiate nini, pesa nini, kila kitu ikakuwa sawa, tukafanya video, ikakuwa drama, maanake kuna station fulani ambayo ili ban, walisema it's too, yani inaonyesha vitu chafu chafu.
Okay. Yeah.
Unajua, wanasema wasichana wamevaa sijui vipi, ikakuwa drama, imekuwa banned nini, watu wa media wakaanza kunitafuta, oh, wanasema video imebaniwa sababu yako.
Mm. Yeah. Yeah.
Ikawa tu shida tu hivyo mbalimbali, ndo watu wakaanza kuniuliza, watu wa media walikuwa wananiuliza, "Unaitwaje wewe?"
Mm.
Nikamwambia naitwa Vera. Vera nani? Sidika. Ika blog sasa, kitu ya kwanza aliandika Vera Sidika, we found the girl in the video, anaitwa Vera Sidika.
Okay.
So my name yani, and those are my real names.
Ikaanzia hapo, yeah.
Sasa ikabidi kaanzia tu hapo Vera Sidika. Siku hizi hata wanamuziki Kenya wanaimbaga nyimbo Vera Sidika, unajua yani imekuwa ni trend na watu wengi sana hawaamini kuwa ni jina langu la ukweli.
Yeah. Mm.
Iko kwenye passport, ni jina langu la kweli.
Vera Sidika.
Vera Sidika is my real name actually.
Oh.
Yes.
Oh.
But people think it's a stage name.
Okay.
Yeah, manake I think ina sound vizuri, eh?
Yeah. Kama AKA hivi.
I know, kama Kim Kardashian.
Yeah. Yeah.
I have a fancy name.
Sasa.
I appreciate, yeah.
Okay. Yeah, so kuanzia hapo Vera ukawa maarufu sana.
Yeah.
Prezzo pia alikutumia kwenye video yake na zingine na mpaka wa Nigeria sometimes.
Prezzo, yes. And nimefanya video na Don Jazzy, nimefanya video na Casey.
Mm. Mm.
Yeah, Casey anajulikana kweli Tanzania sana.
Yes, alifanya na Diamond, yeah.
Yeah, nice, yeah.
Yeah. Sawa sawa. Umewahi kutafutwa na star nje ya Afrika ama chochote kile?
Nimetafutwa na star nje ya Afrika, Marekani, Fetty Wap.
Okay. Fetty Wap.
Yeah, he's my homeboy now.
Oh, okay.
Tumekuwa marafiki, yeah, kwa hivyo mwaka huu Mnyamwezi, eh?
Yeah. Tunaweza tukakushuhudia Unyamwezini eh?
Mambo ya Kinyamwezi. Mambo ya Kinyamwezi.
Umesema vyema sana Fetty Wap. Sawa sawa, hongera sana.
Yeah.
Hayo sio mafanikio madogo.
Yeah, kweli.
Mpaka ukaandikwa BBC, New York Daily Post, wapi kwa sababu hiyo.
Ah, yes.
Okay. Kuna neno nalitumia kuita wewe kina Huddah wanaita socialite. Sijui wewe unalielewaje hilo neno ama ni sahihi tukikuita wewe ni socialite?
Si sahihi.
Eh?
Na huwa anasema hivi mara kwa mara, manake socialite Amerikani anajulikana kuwa sana sana socialite Amerikani ni kama Paris Hilton, wajua kina Kim Kardashian wametoka katika family ya umaarufu, uelewa, like they come from prominent families, so hivyo unajua rich kids, you understand, rich kid of Beverly Hills, so inakuwa Wanaenda party, wana attend parties kubwa kubwa, yeah, invite only, like they have the life, you understand?
Eh, eh, yeah. Mm, mm. Yeah, yeah. Yeah.
Wanalipwa hela nyingi kwa 10 parties. Sasa socialite ya Kiafrika imechukua yani maana tofauti, umeelewa? Kwa hivyo mtu yote ambaye anajulikana, ambaye yani ana mwili nzuri, unajua, ama ni video queen or something, you understand? Anatagiwa hilo jina socialite, umeelewa?
Socialite.
So it has a different meaning. But mimi sijitambulishi kuwa socialite. Manake mimi na vitu vingi ambavyo nafanya pia, mimi mwanabiashara, so I'm an entrepreneur most of it. I'm still in school, nafanya pia interior design professionally na kazi zingine ambazo nafanya apart from entertainment. So I don't actually brand myself kama socialite. But ndio na attend events, nalipwa kwenda events, nafanya events China, nimefanya events Malaysia, US, nimeitwa events. Kwa hivyo sijui kama utataka kuniita socialite.
Nimekuelewa, yeah, nimekuelewa vizuri sana. Vera ni msichana mrembo, unavutia, una umbo.
Asante.
Umbo linavutia sana. Ni natural kila kitu unachokiona hiki.
Kila kitu kuanzia wapi? Sijui. Kuanzia wapi unauliza?
Kiuno hicho ulivyo.
Kiuno, kiuno changu na kazi. Hiki kiuno. Like yani najaribu sana nisiwe na, unajua mwanamke kuwa na kitambi yani haifai. So huwa najaribu sana nisiwe na kitambi. So first of all I eat clean, unajua. Wanasema ukiwa unakula vizuri, healthy meals, sili red meat most of the time, nakula kama chicken, samaki, turkey, you understand? Vitu kama hivyo, healthy, like healthy lean meat inaitwa. So huwa nakula I eat very healthy. Alafu I exercise as well. Nafanya exercise kila siku, nafanya kama nafanya gym, alafu pia nyumbani nafanya exercise.
Gym, yeah.
Like kila siku nafanya sit ups kama 200.
Oh.
Yes, like every day kabla nijaenda kulala, like shower naenda, yeah.
I see.
Like kila siku nafanya kama sit ups 200. Natumia detox, natumia waist trainer, nafanya vitu vingi sana kitumbo hichi. So, I do a lot. So inakuwa ni si rahisi sana yani ku maintain kuwa na shape nzuri na kuwa na tumbo ambayo iko flat. So I try so hard. Lakini all of that is exercise. Mwili wangu natural huko. So yeah.
Kwa sababu tunafahamu Marekani wanakuwa na zile implants na nini kuongeza hizi, unajua, so Vera ni natural kabisa, na mazoezi haya pia yamekuongezea kutengeneza shape hiyo.
Shape, unajua when I used to be a model, kwanza kabla sijakuja Nairobi, because nilikuwa Mombasa pia nilikuwa najaribu jaribu kuwa model. Ilikuwa ni vigumu sana katika in Africa inakuwa vigumu sana kupata sehemu ambapo unaweza kuwa model ukiwa una mwili Mwili mkubwa, umeelewa?
Mkubwa.
Wamezoea ni wazungu, inakuwa model lazima uwe mwembamba, unajua, like you have to be very slim. Sasa ilikuwa nikikuwa mkubwa ilikuwa nakuwa na shida sana kwa kupata kazi. So ikakuwa najaribu sana yani I want to tone down nikuwe mwembamba ili niweze kupata yani ma modeling gigs manini. Sasa nilikuwa nikajikondesha, nilikuwa silly. Maanake ilikuwa dream yangu, nilikuwa nataka kuwa model. Nilikuwa silly yani ile kila siku nilikuwa sitaki kula, sitaki kula ama nakula kidogo, alafu sijui mara najaribu nakunywa maji ya ndimu, unajua vitu kama hivyo, nataka kukonda.
Yeah, kutoa mafuta.
Kutoa mafuta, yani sana vitu kama hivyo. Sasa ilikuwa struggle sana nikiwa mkubwa, nikiwa nakuwa. Maanake nilikuwa najaribu sana kuwa mwembamba na nikuwe model. Sasa ikafika wakati ambapo sasa nilivyoenda Nairobi, nikaona tu bana acha tu. Yani nikachoka, nikasema basi whatever happens happens. So nikaanza sasa kurudi maisha yangu ya kawaida, nikaanza tu kula kawaida. Sasa unajua sasa una grow, bado nilikuwa yani kama niko 18 hapo 17 ndio mtu bado anakuwa. Sasa nikajiachilia, sasa nikasema sitaki mambo ya modeling, sitaki tena. Nikaanza kula, nikaanza kula, nikaanza kula, mwili wangu ukaanza tu kukua. So mwili kukua hivyo nika realize kuwa kuna designers wengine wanataka wanawake ambao wana curves, maanake pia wako na nguo za kila aina, unajua mtu tofauti, kila shape. Sasa nikaanza kuwa curvy model. Nilikuwa nafanya si plus size, curvaceous model. Nilikuwa nafanya nguo za watu ambao wana mwili kama yangu. Sasa nikaanza kupata deal hivyo, nilikuwa nafanya kwa magazines, naonekana. You Guy video nikafanya kwenye You Guy, watu wakaanza kuzungumza. Sasa ikakuwa sasa drama. Sasa hivyo kuzungumziwa kwenye You Guy ikabidi nimekuwa famous sasa. Nikasema nitafanya vipi? Nitakuwa nafanya photoshoots mwanzo, alafu najaribu kustrategize on how to maintain the fame. Sasa hivyo kufanya photoshoots manini, wanawake wengi ambao wana mwili kama wangu wakaanza sasa kukuja. Umejua walikuwa wameogopa. Maana mimi pia nilikuwa naogopa.
Ndio maana nilikuwa najikondesha. Nilikuwa yani watu walikuwa wananiita mimi fat, like because I used to have hips nikiwa shule.
Okay. Mm.
Nikaanza sasa, yani nikaona kuwa nimeinspire wanawake wengi wanajificha, lakini wana mwili mzuri wanajificha. Maanake wanawake wengi sana wana mwili mizuri lakini watavaa shati kubwa kubwa.
Mm.
Wanaona yani wanaona haya, umeelewa? Sasa hiyo mimi kuvaa nguo fupi fupi, kuvaa nguo shape, yani shape yangu inaonekana, yani ikakuwa kama trend Kenya.
Yeah.
Sasa kila mtu akasema, "Ah, yeah, fanya hivi."
Yeah.
Hata mimi watu wanaenda studio wapiga picha, wanaanza kuweka kwenye internet, unajua?
Yeah.
Maanake wanaona mimi ni kama nimewafungulia njia. You understand?
Okay.
So ikakuwa trend sasa, everyone wants a lady ambaye ana curves, ana nini, ana nini.
Yeah. Mm.
Sasa ikabidi nifanye ikuwe biashara, na nalipwa kwenda clubs, nalipwa na kuwa endorsed kwa products vingi.
Mm.
Unajua vitu vingi nafanya na using the fame.
Okay. Okay.
Niko na kampuni ya nywele.
Oh.
Yeah, na niko na duka Kenya inaitwa Vera Sidika Hair Lounge. Nauza nywele pia, wigs, weave, salon nafungua mwezi Oktoba.
Okay. Mm. Oh.
Nafungua salon kubwa, itakuwa kubwa East Africa.
Oh.
Nataka yani ma celebrities wote ama watu wote maarufu wakikuja Kenya wakuja kwa, yeah.
Kila la heri. Eh. Wafikie kwako. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Ukiwa kwenye spotlight kama hivi, unapendwa sana na wanaume kwa sababu ni mrembo na nini. Nafahamu kwamba unatafutwa sana. Na mawazo ya watu wengi, mimi nikiwemo, ni kwamba ili kuweza kuwa na Vera, huwezi tu kuwa mtu hohehahe tu, mtu ambaye huna fedha uweze kupendwa na Vera. Ni kweli au?
Sio kweli.
Yeah.
Maanake inaweza kuwa na mtu yoyote.
Okay.
Iwe unayo hela au una hela.
Okay.
I don't look at material things.
Mm.
First of all, naangalia akili. Like you have to be very smart, intelligent, unajielewa.
Mm.
Sasa mimi kusema tu kweli, watu ambao wanajiamini kuni approach mimi ni watu ambao wana hela. Ni kama yani I feel like I intimidate, ni kama na intimidate au vijana wengine, unaelewa?
Okay. Kweli.
Labda yeye anakuwa ananipenda lakini hataniambia.
Yeah.
Atakuwa anaangalia, ah, ile dem mzuri lakini ah, mbona maisha yake ile, ah, wacha tunyamaze.
Sio saizi yangu.
Sasa atakuwa ananipenda lakini hawezi niambia, maana yake anaweka ndani ya roho, unaelewa?
Eh. Yeah.
Sasa vijana wengi wanaogopa kufungua roho yao.
Okay.
But I'm not mean by the way, mimi mzuri sana. Yani mimi sina roho hiyo, yani napenda mtu yoyote.
Okay. Yeah.
So watu ambao wanani approach mimi ni watu ambao wanajiamini, wanaona huyu mzuri, wanakuwa na, unajua watu wengi ambao wamefanikiwa kimaisha, most businessmen ambao they're very successful, they're not afraid to take risks.
Mm. Okay. Yeah.
Yani afadhali umtukane umwambie no, lakini yeye ataenda, kama anataka kitu atakifuata.
Okay. Mm.
You understand? So basically I think hivyo tu, yani imetokea hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna kitu kilitokea mitandaoni ukiwa unabishana sana na Huddah.
Ah, okay.
Okay. Kwa nini mna uadui na Huddah? Kwa nini ilitokea mkawa maelewano?
Mimi sina uadui na Huddah.
Okay.
That's one thing people should know.
Okay.
Sina uadui na mtu yoyote in the industry.
Mm.
I appreciate her hustle. Yeye anachofanya mi naki appreciate.
Okay. Yeah.
As much as yani sitakuja public niseme, but huwa nikiona huwa naki appreciate. Na wala hata not even one day nitaona amefanya kitu kizuri nitaanza kumtukana ama nitaanza kufanya beef, no, no.
Yeah. Mm.
But inakuwaga yani unfortunately mimi nikifanya kitu jambo kizuri inakuwa shida kwake.
Mm. Oh.
Umeelewa? Sasa mimi sijaelewa vipi.
Okay.
Sasa drama zimeanza kitambo sana, like since nianze kuwa model alafu nikafanya You Guy, drama imekuwa kama miaka 4 sasa hii.
Okay. Mm. Oh.
Yeah, amekuwa yani anapenda yeye anapenda bifu. Sijui kwa nini anapenda bifu.
Okay.
But sasa whatever happened juzi kama wiki 2 iliyopita ilikuwa imefika kiwango ambacho nilikuwa nimechoka, manake miaka kama 4 alikuwa akienda akisema mimi mgonjwa na ukimwi.
Mm. Mm. Oh.
Sasa ikabidi kwenye Snapchat nikasema, oh, amesema mimi na ukimwi. Haya, mimi leo nitapima hivi mtaona damu yangu ikitoka ikionyesha kweli nina ukimwi ama sina.
Eh,
Yeah.
eh, yeah.
Sasa nikafanya test kwenye Snapchat yangu ya HIV, watu wakaona kweli iko negative, wakashinda mbona basi yeye anadanganya.
Mm.
Unajua maana yake unamharibia mtu jina.
Kweli kweli kweli.
Na kila time akisema hivyo blog wanaandika.
Mm.
Sasa ilikuwa nimechoka tu nikasema let me just put an end to it. So basically it was just me trying to prove rumors, you understand, wrong.
Mm. Okay.
So but sina beef naye kabisa.
Okay.
Sijai kuwa na beef.
Mkikutana hivi huwa mnakutana mara kwa mara ama hamkutani kabisa?
Sijai, unajua sijai kutana na yeye kwa nishakutana na yeye kitambo kabla sijakuwa famous.
Kabisa? Yeah.
But sijakutana na yeye miaka kama miaka 4 5.
Oh. Mnaonana tu, unamfollow kwenye zake.
Wewe unamwangalia kidogo
Wacha nikwambie kitu. Siangalii vitu vya watu ambao siwafollow.
Okay.
Lakini marafiki zangu wananitumia, unajua umbea kisha. Yaani ukiwa umbea, marafiki zangu ama family wataona kitu alafu wanasema, "Ah, ona huyu ni kama anatupa shade."
Wanakutumia. Ona alivyosema huyu.
Sasa itakuwa yani mimi natumiwa vitu kwenye WhatsApp, si eti naona, unaona?
Okay.
Sasa nikitumiwa vitu hivyo nitazisoma na nitajua alisema kitu fulani, lakini si eti mimi namfollow.
Yeah.
No.
Okay. Zari ni mna ushikaji, mnawasiliana Zari the Boss Lady?
Zari, yeah, Zari tulikutana Uganda alipokuwa na white party.
Oh, okay.
Mwanamke mzuri sana. She has a very nice heart. Yeah, tukakuwa yani tulikuwa tuna yani vitu vingi we clicked, you understand? Like vitu vingi ni tunaendana like kimawazo in terms of, yani keeping it classy, like diva stuff, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa tumekuwa tukiwasiliana tangu last year.
Yeah, okay.
Tangu last year around December.
Okay.
Na yeah, tumekuwa tukizungumza nini. Yeah, akanialika kwenye party ya Tiffah. So, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, Tanzania ama Dar es Salaam unafanya nini sasa hivi?
Ah, sasa hii nipo nafanya media tour.
Okay.
Alafu pia unajua kuna tashtiti, eh?
Yeah.
Birthday za Tiffah.
Yeah.
Inaitwa Royal Birthday, royalties only.
Yeah.
Ma queen na ma kings tu walioalikwa. But anyways, yeah, kwa hivyo nafanya media tour, niko na reality show ambao na film sahii.
Oh, okay.
Kwa hivyo yeah, media tour kupromote reality show, alafu pia biashara yangu ya nywele na vitu vingine pia, yeah, ambazo nataka kulaunch.
Yeah.
Nataka kulaunch pia detox tea ya kufanya tumbo ikuwe flat kama hivi.
Okay.
Kuna detox tea ambayo natumiaga. Nilitengenezewa na niko na jamaa wangu ambao ananitengenezea. Ni herbal tea.
Customized kabisa. Kwa ajili yako.
Yeah, it's herbal tea. Yeah. So nita launch hiyo pia in like 2 months.
Okay.
Yeah. Nimekuwa nikitumia for muda sasa hii, yani inanisaidia tumbo.
Sawa sawa. Ndo kibana kiuno kimekuwa cha nyigu.
Eh, sasa hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kinani yeah.
Okay. Faida ya hizo pia detox. Sawa.
Inakusaidia kusafisha tumbo na kila unapokula yani inakusaidia kudigest na metabolism, vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hivyo tumbo yako inabaki empty yani ukikula chakula hakibadilishi kuwa fat.
Okay. Oh.
Yeah, inakusaidia yani kusafisha mwili. So it's nice, yeah.
Okay. Unajua kuna kitu ambacho labda mi pia nimekigundua leo kwa namna ambavyo mtu akikufuatilia kwenye social media atajua Vera ni msichana ambaye anaringa, anajisikia, anafanyaje, unajua, but niko surprised kuona uko hivi, yani mtu poa, unajua eh?
Ah.
Kuna vitu vingi sana watu hawajui kutoka kuhusu wewe kabisa.
Mimi ni mtu poa. Kweli kweli kweli. Mi ni mtu poa kweli kabisa, yani mtu poa.
Yeah.
Naweza enda kibandani nikakula pilau, nikakula viazi.
Ah.
Unajua viazi karai, bajia.
Okay. Yeah.
Watu wengi huwa wakiniona kwenye Instagram wanaona, ah, anaringa huyu ana nini, lakini wakija kuniona mimi live wanakuwa, ah, she's different, she's very cool.
Yeah. Yeah, for sure. Kweli, kweli.
Watu watakuja kupiga selfies na mimi nitashika simu, mimi ndio nitapiga selfie.
Yeah. Oh, yeah.
Umeelewa? Nitawasaidia kupiga selfie, niwapatie angle poa.
Oh.
Yani I'm that kind of person, yani sina hiyo roho, sina roho mbaya kabisa, sina roho mbaya.
Okay. Okay.
Kisha nina huruma sana.